Hujambo mwanaspoti, natumai kwamba kwa salama kabisa. Tuanze na taarifa kwamba Tottenham wana nia ya kumsajili winga wa Real Madrid na Brazil Rodrygo mwenye umri wa miaka 24 kama mbadala wa forward wao wa Korea Kusini Son Heung-min mwenye umri wa miaka 30 aliyeondoka klabu hiyo. Manchester United wako tayari kufikia ofa ya ufunguzi ya Newcastle United kwa mshambuliaji wa RB Leipzig na Slovenia Benjamin Sesko mwenye umri wa miaka 22. Newcastle pia wanatazamia kumnunua mshambuliaji wa Paris Saint-Germain na Ureno Goncalo Ramos mwenye umri wa miaka 24 iwapo dili la Sesko litatimia. Inter Milan wana nia ya kumsajili mshambuliaji wa zamani wa Manchester United na Uingereza Mason Greenwood mwenye umri wa miaka 23 kutoka klabu ya Ufaransa ya Marseille. Kipa wa Paris Saint-Germain na Italia Gianluigi Donnarumma mwenye umri wa miaka 26 ana nia kujiunga na Manchester United. RB Leipzig ya Ujerumani ilimuuliza winga Mwingereza Tyrique George mwenye umri wa miaka 19 wakati wa mazungumzo na Chelsea kuhusu uhamisho wa kiungo wakati wa Uholanzi Xavi Simons mwenye umri wa miaka 22. Klabu ya Saudi Arabia Al Hilal inalenga mshambuliaji wa Liverpool na Uruguay Darwin Nunez mwenye umri wa miaka 26. Winga wa Manchester United na Brazil Antony mwenye umri wa miaka 25 hana nia ya kuhamia Saudi Arabia na anataka kujiunga na Real Betis ambapo alikuwa kwa mkopo msimu uliopita. Aidha, winga wa Manchester United na Argentina Alejandro Garnacho mwenye umri wa miaka 21 ameipa Chelsea kipaumbele kamili na anasubiri mazungumzo yaanze kuhusu uhamisho huo. Kiungo wakati wa zamani wa Uingereza Dele Alli mwenye umri wa miaka 29 anatafuta klabu mpya baada ya kuambiwa kuwa hayumo katika mipango ya timu ya Serie A ya Como. Barcelona wamekataa ofa ya Chelsea ya kumnunua forward wa Ufaransa Christopher Nkunku mwenye umri wa miaka 27 kama suluhu katika dili la kiungo kati wa Uhispania Fermin Lopez. Hata hivyo, Manchester United wako tayari kutoa dau la pauni milioni 61 kumnunua kiungo kati huyo Lopez mwenye umri wa miaka 22.